Inakuaje bana, hapo safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki hii bana, kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire. Na by the way, hii weekend tulikuambia kulikuwa na mastori kibao hapa ndani ya Cleopatra Theatre. Kumekuwa na movie fulani ambayo imekuwa ikichezwa, kumekuwa na play, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa ndani ya Cleopatra. Na leo tunaona filamu imekuja, imekuwa nzuri na ndio imeisha. Lakini kwa sasa nataka tupige story na wale ambao wamekuwa pia ma actors, ma cast na wale pia wamekuja kujiona, wameonaje, kuna future, kuna potential na imekuwaje. Inakuwaje bro?
Fiti sana.
Kwaje?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Mwanzo tuanze na jina.
Mimi naitwa Emmanuel Muthui ama Dr. Drew.
Dr. Drew.
Yes.
Uko poa lakini?
Mimi niko fresh kabisa, sijui wewe, long time bwana.
Mimi niko poa bro, niko fresh, nashukuru Mungu. Mungu ana bless.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Nafurahi sana kukuona bro.
Kumekuwa na kwenye hii event ya MAABARA, kumekuwa na event ya inajulikana What's Are the Odds. Umekuja umejionea jana na leo umejionea. Ni kitu gani ambacho umelearn leo by the way?
Nimelearn kwamba kuna potential bado. Sisi kama vijana mara nyingi huwa tunaona ni kama hatuna potential, na Malindi iko na vipaji vingi sana. Kwa hivyo leo ni nafasi ambayo tumeweza kupata ile nafasi ya kuona vipaji vilivyo Malindi na nafasi ambazo tuko nazo kama watu wa Malindi. Cleopatra, this is the first time, sijui ni miaka mingapi tu imepita sasa hii tume have such a live show. It was a great performance mazee.
Unadhani ni vitu ambavyo vinafaa kukuja mwanzo hata kila weekend ama unaje?
Yes, inafaa kuwa hivyo maanake vipaji vingi ambavyo tuko navyo Malindi havijakuzwa vizuri. Kwa hivyo tukipata nafasi kama hizi tunaweza kukuza zile talent. Kwa hivyo there are many many talents. In fact kuna jana pia kulikuwa na show ingine ilikuwa Maono Space, Mnato Sato, na zile ni talents zote, na wakipata space kama hii na tuweze kumobilize watu wetu wakuja waone kwamba tuna talanta Malindi na kuna vipaji ambavyo vinaweza kuzwa, tunaweza tukasaidia watu wengi sana kukuza vipaji vyao na pia tukaweza kuelimisha jamii kupitia sanaa.
Ya Mnato by the way. Okay, wow, napenda sana. Kuna watu wengi ambao hawajakuja. Unaambiaje kuhusu historia next time in case opportunity kama hii inakuja?
Tafadhali next time kukiwa na show, tafadhali jitokeza. Watu wa Malindi, talanta ziko Malindi, lakini sisi ndio ambao tutakuza hizi talanta, sisi ndio tutapromote hizi talent. Kwa hivyo sisi pamoja kama jamii, kama community, tuje pamoja tuweze kusupport zile talent ziko Malindi. Hawa watu ambao wamekuwa hapa, that is MAABARA, wao wameanza, kwa hivyo it's the start. Kwa hivyo sisi sote tuje pamoja na tuendelee kupromote talanta.
Hapa nimekaa one of an amazing G by the way, amekuwa mmoja wa cast ambao walikuwa wakituonyesha ama kishowcase bana event ambayo imekuwa ikihappen hapa ndani ya Cleopatra. Nataka tujue bana imekuwaje, na by the way hawa jamaa wananishangaza, wana kompyuta sijui inakuwaje bro?
Niko poa, naitwa Meja Baraza.
Unaitwa nani?
Sana sana najulikana kama Baraza, huko ndo utanipata kila mahali.
Okay, mwanzo mimi na hongera na kupatia maua yangu bro, kwa sababu bro imekuwa legit 100% bro. Hivi mnafanyaje bro? Mnafanya rehearsals kwa muda gani ama inakujaje?
Asante sana kwanza kwa maua. Hii tuseme ni kazi, na nikisema ni kazi itakaa kama understatement, tunaita body of work. You see, for any body of work lazima iko attached na process na journey. Ni kama najua niko Malindi, nataka kwenda Nairobi, najua lazima ndafika Nairobi, maanake hapo ndo nataka kwenda, nataka kufika hapo. Though hapa katikati kuna process, ndapitia Mtito Andei, ndapitia Voi, hapo ndo nakula ama nisikule, hapa ndapumua. So kazi nayo iko kusema ukweli, lakini inafuatwa na hiyo process mingi, na hapo ndio I think the phrase "trust the process" inatokea.
Okay, kwa hivyo yani in short yani ni kama trust the process. Kwa hiyo hauwezi fika tu kwenye unataka tu ghafla.
Ni kutrust the process. Ni kutrust the process, na hiyo process si rahisi, iko na milima na mabonde. Kuna saa inakuja inakulima, lakini ikikuja hivyo ndo unajua, ah, niko karibu kufika kuachieve kitu nilikuwa nataka. Exactly.
Audience umeionaje Malindi? Kwa sababu unadhani ni mara ya kwanza kuja kufanyia audience ya Malindi. Audience umeionaje na kila kitu hapa Malindi umekionaje?
Kitu naweza sema audience nimeipenda, nimependa sana watu wa Malindi, na niko sure mtu amenisikia hapa Malindi atasikia nikisema nimependa energy ya huko. Unajua mtu jue energy ya place ukisikia hewa. Energy hapa iko na love mingi, so if at all wewe unatoka hadi place gani ukuje tu hapa na ukuje na love, definitely itamorph together ikuwe love kubwa, na hiyo ndio kitu na believe tume create hapa ndani. Hata nikiona watu wataki kuenda sana sana, ni juu wameenjoy na ni juu hiyo love wamekuja nayo, ndio pia sisi tukawapia love tuko nayo, ikakuwa kazi moja safi sana.
Mimi nataka kuwa actor ama mtu ako pale anataka kuwa actor ama kufika level yako, unamshauri nini?
Naweza sema kila mtu ni actor, hata saizi tuna act normal lakini kuwa actor, kitu ya kwanza tu ni kukuwa na love. Unajua actor ni hao wanaitwanga creatives. Creative ni kama ni almost karibu na God creator, na kitu ya kwanza God ako nayo ni love.
Ukikuwa na love na passion towards hiyo art, unasema unataka kuact, kwanza jiconvince na ujiinterrogate kuwe sure una love hii kuact. Once umeshaipenda, utaipea energy yako yote, utaipea time yako yote na attention, irregardless inaleta ama ileti, but nonetheless kama umependa sana italeta.
Role yako ilikuwa gani kwa play?
Kwa hii What Are the Odds nilikuwa na play role inaitwa Found. Found, Found.
Okay, na in case mtu anataka kukutafuta pia, kukufind sasa, anakutafutaje kwenye social media zako handle?
Mimi kila mahali, Facebook, Instagram, TikTok, naitwa Major Baraza, Major Baraza ni jina moja, Major Baraza.
Okay. Bana, shukrani sana na hongera sana kwa kazi ambayo unafanya, but that was nice, man. Thanks so much.
Asante sana, asante sana pia kwa kumake time yako kuja. Ndio you work venye tu director wangu amesema hapo, big up director wangu Ogutu Muraya, venye tu amesema hapo ndani 50% ni kazi yetu kama actors, hiyo 50% ingine ni yako kama audience. So the fact that tumeturn up ni tumepatana katikati, tukaijenga ikakuwa kazi safi, inafika 100% sasa.
Inafika 100%. Mwanzo hongera sana ji, hongera sana, hongera sana. Ambie by the way watu ambao wanazidi kuact by the way kwenye hii What Are the Odds. Kuna wale wako hapa pia bwana wanazidi kupiga mastori. Eh bana, tujue imekuwaje. Hawa jamaa nataka waniambie wana kompyuta kwa kichwa ama inaendaje? Inakuwaje mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani mwanzo?
Naitwa Nyawira.
Nyawira.
Yes.
Hana hata.
Kwega fio?
Tena huru.
Hii
Ni aje bro?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ted Munene.
Ted Munene. Mwanzo hongera, mimi nawapatia maua yangu by the way. Acha ile mpatie kwa stage yangu nawapatia yangu kwa sababu that was nice. Haya masaa yote hiyo mnaitwaje? Yaani I mean mnafanya rehearsal kwa muda gani?
tumefanya rehearsal for almost 2 months.
2 months.
2 months hapo. 1.5 to 2 months. Tunapatana kila siku, tunapangana time yetu vizuri, ni wakati mgani juu kila mtu ako busy kivyake. So mnapanga time gani nyinyi wote mtakuwa free, mnaingia rehearsal.
Mimba imekusumbua sana.
Ah, hii mimba jamani itoki. Toki. Haimalizi.
Okay, by the way, audience mmeionaje Malindi na mwichukuliaje Malindi?
Tuna appreciate turnout kwa sababu hii ni mara ya kwanza for a very long time Cleopatra kuja kuwa na theater. So ni kitu ya kuanza, na kuanza ni experiment kama tu vile jina yetu inasema Maabara. So this was an experiment na nashukuru sana watu wa Malindi for showing up, for coming and seeing this wonderful thing that you're preparing. Na vile wanasema usanii ni kioo cha jamii, so mnakuja kujiona na tuki appreciate talanta za us young people. So asanteni sana.
Mimi nataka kuwa actor ama kuna mtu ako pale anataka kuja kuwa kama nyinyi, ni afanyeje? Mnamshaurije?
Hii swali tunaipatanga sana sana, lakini kama unataka kuanza, we anza. Yani the first step, juu kuna kwanga na ile uoga ya nitaanzaje, nitafanya vipi. Kuna vitu mingi, kuna video siku hizi kila kitu iko online, kuna videos online unaweza angalia free master classes on acting, beginner acting. Hata mimi nilianza na hizo, unaangalia YouTube, Instagram, kuna watu wanafanya hizo master class. Unaenda kwa mali kwa wasanii wako, observe na kaa na wao. Ukipata chance, fanya kitu yako. Unasemanga hata ilikuwe mbaya lakini ni yako. The next time ukianza kufanya tena, utakumbuka makosa ulifanya last time, na ukifanya hii ingine itakuwa mzuri.
Okay. Unadhani lazima uwe na passion ili ufanye labda uact kama nini?
Passion inafaa kuwa mingi sana kwa sababu kama tu kazi yoyote pia kuna challenges, and what keeps us here ni hiyo vile kile tunapenda kile tunafanya, unaona? So sometimes una feel kama unakufa moyo, lakini hiyo passion sometimes inakwambia amka twende, hiyo ndo fuel, hiyo ndo fuel ya gari.
Na hiyo energy inakuja kwa sababu mara mingi by the way tukiangalia tukisikiza stories kuna tetesi huwa zinakuwa kwamba in case ukitaka kuingia kwa stage hawezi ingia ukaangalia audience hivyo kawaida, lazima labda ufanye kitu ama ukunywe kitu, maybe ujifanyie hivi, but you guys are fresh. Hiyo confidence mnapataje? Ama kuna time inafika mnatoka nje ya mstari mnarudi, ama you just okay, mshazoea?
There are days of course kuna unajipatanga tu lakini also I think with experience hiyo kuzoea ni kama ukizoea kupika, the more unaendelea kucheza, the more unaenda ukikuwa sawa.
Unachoka kama mchezaji.
So the more unaingia stage, the more unapata confidence, the more unajua how to kujihandle ukiwa stage.
Bro, inakuwa yuko poa?
Niko fiti, niko fiti mbaya.
Unaitwa nani?
Naitwa MC Timi.
Okay, by the MC?
MC Timi.
Au labda ulikuwa part of organization ama umekuja kama
Nilikuwa the hype man of the day. Yes.
bana? Hongera sana by the way, hongera sana kwa hiyo event. Umeionaje?
Event imekuwa successfully and tungependa pia zikuwe mingi.
Kwa sababu the aim of maabara ni ku promote talents na youth pia. So zikuwa mingi, the more tutaanza kupata another arts kwa industry ya film and movie production.
Okay, by the way, imekuwa nzuri sana na imehappen vizuri sana. Umeona watu wamejitokeza, Malindi wamejitokeza. Labda hiyo imeonyesha message kwamba Malindi kweli wanahitaji content kama hizi.
Yeah, imeonyesha that Malindi we need something like this and inafaa ikue, because ukiangalia hata vile watu wamejitokeza inaonyesha they really missed theater. Najua wengi wao wamezoea kuiona kwa TV, Netflix, nini nini, but watching somebody akifanya live ni kitu ingine so different, because it's a very different thing experience ukiwatch live than kuiwatch kwa screen. Yeah.
Okay, labda kuna wale ambao hawajakuja by the way, hawakuweza kufika, wengine walipuuza, na next time pia kutakuwa na event ambazo zitakuja kama hizi. Unawaambiaje?
Kwa wale wakuweza kufika, wacha tu ni pass message directly. Kwa wale wakuweza kufika, haujui kitu ambayo umemiss. Umemiss kitu bigi sana, umemiss utamu, umemiss laughter, umemiss enjoyment. Yaani nakwambia tu wamemiss a lot of things.
Okay, inabidi watu wachangamke ama vipi?
Yeah, itabidi wakuje kwanza tukutane nao hapa kwanza weekend next week. We have line up of performance tarehe 4 na tarehe 5.
Bila ma DJ, watu wa kufanya fanya chikichiki kiasi. Na hapa niko na mkale fulani Mr DJ Tixty. Inakuwaje bro?
Poa, fresh kabisa bro.
Event imekuwaje?
Event imekuwa noma sana, imekuwa poa, watu wamekuja bro toka jana, watu wameland, yani tuko happy bro.
Okay, unajihisi vipi by the way, kwa sababu hii event imekuwa jana na leo na imekuwa kubwa sana na imekuja ni kama imekuja ku revive by the stories za mambo na theater. Unajisikiaje kama wewe kama DJ kuchaguliwa kuja kufanya maajabu yako?
Okay, hii ni opportunity manze kwa pia kwa maactors, watu wote, entertainers, pia dancers, umeona kuna madancers. By the way, si tuna talents bro, tunashikilia ile mbaya, unaona? So ni poa hii stuff ime happen cause talents pia ina nature talents, ushaona? Yeah. Kwa community pia. Yeah.
Okay, unadhani ni kitu ambayo inafaa ku happen mara nyingi sana hapa?
I think hii kitu inafaa kuina happen each and every weekend. Unaelewa? Ndio tuone vitu mpya. Bro, hii stuff, hii place imekuwa imefungwa for a while. Unaona? So like tuko shughuli ni mingi tunaweza fanya hapa, ushaona? Yeah.
Tunaona watu wamechangamka na watu wameanza kupenda vitu kama hivi. Hata hii ingekuwa ni mara ya kwanza kufanyika, sidhani kama watu wangefurika hivi, lakini kwa vile hiyo culture tushaanza kuibuild, unaona watu wana respond positively. Kwa hivyo naweza sema tuko pazuri kwa hivi.
Nimekuona pia kwenye hii event ya hapa Cleopatra umekuja kama kusupport, umeionaje?
Hii ni event moja kubwa na ni mwanzo mzuri kwa sababu kwa muda mrefu hili jengo ambalo ni la kihistoria limekaa tu kama ambao si rasilimali ya Malindi, japo ilikuwa ni mali ya mtu binafsi, lakini kama yeye ameshindwa, lakini uongozi wa hapa unaona hili ni jengo la muhimu kwa sababu katika urban settlement ya kisiku hizi theater ni kipengele muhimu sana, na mji kama bila theater haujafikia kiwango cha kuitwa mji. Sasa unakuta hapa tuko na kiwango cha kuitwa municipal, lakini manispaa ambayo haina theater huwa haijafikia hapo kiwango. Kwa hivyo nashukuru kwa wale ambao walipata ule msukumo na wale ambao walisupport kufufua, kwa sababu imekuwa safari mrefu ambayo ilikuwa ghali pia, lakini watu binafsi wamejitahidi na kujizatiti kufanya kazi kuhakikisha kwamba wamelifufua, na hivyo basi naona litasaidia sana kujenga talanta mahali hapa ama Malindi, hata Kilifi, hata Kenya nzima, kwa sababu zile cast ambazo zitatoka Nairobi ama Mombasa zinaweza bado zikaja zikacheza hapa. Kwa hivyo ni mahali muhimu sana.